Hezbollah imeanza kusogeza makombora yanayoongozwa kwa teknolojia ya juu baada ya shambulizi na vitisho vya Israel kufuatia shambulio la mwishoni mwa juma lililoua watoto 12 katika milima ya Golan. Afisa wa kundi la Lebanon ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba msimamo wa Hezbollah haujabadilika na kwamba kundi hilo linaloungwa mkono na Iran halitaki vita kamili na Israel, lakini iwapo vita vitazuka litapigana bila kikomo. Afisa huyo ambaye amezungumza kwa sharti la kutokutajwa jina amesema Hezbollah imeanza kusogeza baadhi ya makombora yake yanayoongozwa kwa ustadi ili kutumia ikiwa itahitajika. Tangu vita vya Gaza vianze mwezi Oktoba 2023, Hezbollah imerusha maelfu ya roketi na ndege zisizo na rubani nyingi za milipuko huko nchini Israel, ambapo Israel inakadiria kuwa Hezbollah ina silaha ya roketi 150,000 na makombora, ikiwa ni pamoja na makombora ya kuongozwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Kikiomba kutotajwa jina lake kwa vile hakukuwa na idhini ya kuzungumza na vyombo vya habari, kimesema Hezbollah imehamia baadhi ya maeneo yake ya kusini na katika bonde la Bekaa ambayo inadhani inaweza kulengwa na Israel. Hezbollah ina uwezo mkubwa katika bonde la Bekaa mashariki mwa Lebanon ambalo linapakana na Syria na kusini mwa Lebanon, ambapo imekuwa ikianzisha mashambulizi ya kila siku dhidi ya misimamo ya Israel tangu Oktoba 2023, ikiwa ni kumuunga mkono mshirika wake Hamas. Majibizano ya mapigano ya kuvuka mpaka kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakifanyika katika eneo la mpakani, lakini kwa siku za karibuni yameanza kuhamia ndani ya ardhi za Israel na Lebanon. Machafuko ya kuvuka mpaka tangu Oktoba 2023 yamesababisha vifo vya takribani watu 527 nchini Lebanon kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, wengi wao wakiwa wapiganaji, lakini ikiwemo pia raia 104. Kwa upande wa Israeli, wanajeshi 22 na raia 24 wameuawa kwa mujibu wa mamlaka za Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.